Sisi tunakuja hapa kama taasisi ya mbunge. Kama tukija na taasisi, na maana tunachukua mambo mengi, lakini pia ujio wetu sisi, hizi ni nguvu za Mheshimiwa Issa Ali Mchungahela ambaye ni mbunge wetu. Na nizungumze kitu kimoja, mheshimiwa kiukweli anatuthamini, anatupenda, lakini niseme tu kwa namna moja au nyingine tunamwangusha. Kwa nini tunamwangusha? Analeta miradi, anapambana kwa namna vile anavyoweza, lakini kuna baadhi ya sehemu zingine utekelezaji unakuwa mbovu. Tafsiri yake ni nini? Aonekane yeye hafai, aonekane yeye hana usimamizi. Kwa hiyo mimi ninachowaomba, kama ikitokea mradi unakuja, basi tuusimamie vile inavyopaswa, ili siku nyingine atupambanie, atuombee zaidi. Inawezekana leo tuna mabweni, kesho natakiwa tupate digital library. Kwa juhudi zake anaweza. Kwa hiyo kama tutakuwa tunashirikiana, tunamuunga mkono vizuri, basi hayo mengine yanakuja. Mheshimiwa naamini na anathamini sana uwepo wake ndani ya jimbo la Lulindi. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuzungumza, niseme hongereni, lakini tuzidi tuwasiliane mkuu, kwenye changamoto tuambizane, kwa sababu sisi ni utekelezaji. Kituambia sisi tunatekeleza. Kuna kwa hiyo ndo.
Bwana, sisi tunashukuru.
Ndio.
Tunashukuru kwa ujio wako.
Sawa sawa.
Umekuja, tumefahamiana.
Ndio.
Lakini pia umekuja kuangalia utekelezaji wa mradi.
Sawa sawa.
Sisi kwetu ni faraja.
Ndio.
Sababu Mheshimiwa Mchungahela tunamshukuru kwa sababu hata yeye amekuwa akitutembelea mara nyingi. Anatutembelea mara nyingi, anatupa moyo, anapongeza anapoona kazi inaenda vizuri, pale ambapo kuna ushauri anatushauri. Kwa hiyo sisi tunashukuru ujio wenu na sisi tunapongeza, tunaomba muendelee kututembelea.
Sawa.
Lakini pia utufikishie salamu zetu kwake.
Ndio.
Sisi tunamshukuru sana kwa miradi ambayo anaileta katika jimbo lake hili la Lulindi, katika jimbo letu la Lulindi. Sisi kwa nafasi yetu kama taasisi yetu tutaendelea kutekeleza miradi vizuri. Kwanza kabisa kama ulivyosema, tulipokea fedha milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mawili. Lengo la kujenga mabweni haya mawili ni kwa ajili ya kuipandisha shule yetu hadhi kutoka shule inayopokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha nne na kuongeza tuweze kupokea wanafunzi wa kidato cha tano na kidato cha sita. Kwa jitihada zake kubwa ambazo amekuwa akizifanya katika jimbo hili hasa katika elimu, ametupambania kupata mabweni haya mawili, lakini pia ametusaidia kupata pia photocopy machine ambayo imetusaidia pia kuzalisha mitihani pamoja na document mbalimbali ambazo zinasaidia walimu katika ufundishaji na wanafunzi katika ujifunzaji. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye anatupambania sana kwenye sekta hii ya elimu. Kwa hiyo tunamshukuru sana, lakini pia amekuwa akitutembelea. Amekuwa akitutembelea na mimi nimekuwa nikizungumza naye mara kwa mara anapokuja hapa shuleni. Tumeongea mengi na mengine ametuahidi kuendelea kutufanyia. Tunaendelea kumshukuru, tunamwombea heri, Mwenyezi Mungu aweze kumlinda na kumbariki katika shughuli zake ili aendelee kutukumbuka na kutufanyia mengi zaidi. Shule hii kwa sababu inapandishwa hadhi kuwa high school, bado mahitaji ni mengi, miundombinu na mambo mengine yanahitajika kwa ajili ya kuweka sawa ili tuwe tayari kuwapokea wanafunzi na watakapofika waweze kujisikia comfortable kama ambavyo shule zingine wanajisikia huru kusoma. Kwa hiyo tunaendelea kumuomba kwamba asichoke, aendelee kutupambania, tuendelee kupata miundombinu mizuri itakayosaidia kuifanya shule yetu iendelee kupaa na kuwa vizuri zaidi. Na sisi tunaahidi kwamba miradi ambayo itaendelea kutuletea tutajitahidi kuisimamia vizuri ili iweze kuonekana thamani ya fedha tuliopewa, licha ya changamoto ambazo wakati mwingine zinakuwepo, lakini tunaendelea kupambana. Tunaendelea kushukuru timu ambayo imekuja kutoka jimboni ambayo imekuja kututembelea na kuona shughuli ambazo tunazifanya. Tunawakaribisha wakati mwingine, karibuni muendelee kuona. Pale ambapo pana changamoto basi mtatuelekeza, lakini pale ambapo na sisi tuna changamoto zetu tunaomba muendelee kuzichukua kama ambavyo mmeahidi leo kuzichukua na kuzipeleka kwa mheshimiwa ili ziweze kufanyiwa kazi.